Mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kufahamu mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani. Nipo kwenye chumba ambacho kinahusika na matibabu haya ya kansa. Na daktari hapa ataweza kujitambulisha anaitwa nani na atatueleza kwa kirefu ni namna gani unavyoweza kutoa haya matibabu ya kansa.
Kwa majina naitwa Ruben Sadiki Mringo, ni daktari wa tiba ya saratani kwa kutumia mionzi. Na hapa tupo katika chumba ambacho ni cha maandalizi kwa ajili ya kuweza kufanya mpangilio wa matibabu ya mgonjwa anayetibiwa saratani kwa kutumia mionzi. Na chumba hiki kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni CT Simulation Room. Na hii mashine ni CT Simulator. Inatumika kwa ajili ya kuweza kuchukua picha za eneo lenye uvimbe, na ukishapata zile picha tunazituma katika system maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kupangilia matibabu ya yule mgonjwa. Kwa sababu kipindi cha nyuma teknolojia ilikuwa ni ya tofauti kidogo, ilikuwa haijaendelea kama kipindi hiki kwa hapa nchini kwetu. Na tukiangalia kwa kutumia CT simulation tunaweza tukauona ule uvimbe katika sehemu tatu tofauti, ambapo itatusaidia sisi tuweze kufanya mpangilio wa matibabu ya kansa kwa kutumia 3D. Na ninavyosema 3D, hii ni aina ya matibabu ambayo yanakuwa yanapatikana kwenye matibabu ya kansa. 3D ni kwamba unauona ule uvimbe na ile system inakusaidia uweze kupangilia yale matibabu, na mionzi inaenda katika ule uvimbe peke yake na kuweza kuacha zile sehemu nyingine za mwili ambazo ziko nje ya, au zile seli ambazo zinakuwa nje ya ule uvimbe zinakuwa ziko salama, na hata kama zitapata athari, athari itakuwa ni kidogo sana, ambayo inaweza ikawa controlled kulingana na teknolojia ambayo inatumika kwa sasa hivi. Kwa hiyo kutoka hapa nitawapeleka katika chumba ambacho kinaenda kuhusika kwa ajili ya mpangilio wa matibabu ya mgonjwa wa saratani. Chumba hicho kinaitwa ni Radiotherapy Treatment Planning Room. Kwa hiyo naomba tuweze kwenda kwenye hicho chumba ili tuweze kuona ni jinsi gani mpangilio wa matibabu unafanyika baada ya kupata picha kama tunazoziona katika screen yetu hii hapa. Kama nilivyoelezea awali katika kile chumba ambacho mgonjwa tulikuwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya kupata picha ili tuweze kufanya mpangilio wa matibabu ya mgonjwa wa saratani. Zile picha baada ya kuzipata tulizituma katika system yetu ambayo tunayo hapa, na hii ni maalum kwa ajili ya kuweza kufanya mpangilio wa matibabu ya mgonjwa wa saratani, na hii inasaidia tuweze kujua kwamba mgonjwa atapata dozi kiasi gani na kuweza kutuonyesha kuwa zile seli zilizoko nje ya saratani ambazo hazina ugonjwa na zenyewe ziko salama, haziathiriki na mionzi kabisa. Kama nilivyoelezea mwanzo kuhusiana na 3D CRT kwamba ni teknolojia ya kisasa ambayo inatibu kansa kwa kuhakikisha kwamba mionzi inaenda sehemu yenye uvimbe tu, na ile mionzi inakuwa imetengeneza shape sawa na ule uvimbe na kuweza kupunguza athari na kuwa ndogo kabisa katika yale maeneo mengine ambayo hayatakiwi kupata mionzi. Na unaweza ukaona kabisa mfano zile picha baada ya kufika hapa, daktari inabidi aweze kuonyesha ule uvimbe uko wapi, na baada ya kuonyesha uvimbe uko wapi inabidi System iweze kutuonyesha kwamba hii dozi itakayopatikana itakayoenda katika huu uvimbe itakuwa ni kiasi fulani baada ya kuwa imewekwa na daktari. Unaweza ukaona huu ni uvimbe ambao unatakiwa kutibiwa wa saratani, na hii shape iliyotengenezwa mionzi itatoka sawa na hii shape na kuacha eneo lingine lote likiwa liko salama. Kwa hiyo teknolojia hii kwa hapa Besta Super Specialized Polyclinic tumeanza kuitumia toka mwaka 2016 na ilikuwa ni mara ya kwanza kuanza kutumika kwa hapa kwetu nchini. Na hii imesaidia wagonjwa wengi badala ya kwenda nje ya nchi kwenda kupata matibabu, kwa sasa hivi wanayapata matibabu hapa nchini tena kwa bei ambayo ni ya kawaida kabisa na kuweza kuwapunguzia gharama zile za kwenda nje. Na katika hali kama hii imetusaidia, tumeweza kuona pia hata wagonjwa tuliowatibu wamepata improvement kwa kiasi kikubwa na tunaendelea kufanya matibabu. Lakini pia uwaga hatujikiti tu kwenye haya matibabu, tunafanya na shughuli nyingine kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kama kuweza kufanya uchunguzi wa saratani ili kuweza kuigundua mapema na kuweza kuifanyia matibabu katika stage ya awali. Kama tulivyozungumza toka awali kwamba mgonjwa wa saratani anaweza katibiwa na njia tofauti tofauti, radiation ikiwa ni mojawapo, na maanisha mionzi. Na hapa tupo kwenye chumba cha matibabu ya kansa kwa kutumia mionzi. Chumba hiki kinafanya matibabu ya saratani na tunatumia mashine ya kisasa kabisa ambayo inatumia 3D. 3D ni teknolojia ambayo inasaidia kuweza kupangilia yale matibabu ya mgonjwa, mionzi iende kwenye uvimbe peke yake na inakuwa haiendi katika eneo lingine lolote lile la mwili, na kuacha zile seli nyingine zinazozunguka ule uvimbe ambazo ni salama, sio seli za ugonjwa, kuweza kuwa salama na kupata mionzi ambayo haiwezi ikaziathiri. Na lengo hili waga linasaidia kuweza kutoa dozi kubwa na kuua vile vimelea vya saratani. Na kama unavyoona, hii ndio mashine ambayo tunaitumia katika matibabu yetu. Na kipindi cha nyuma wagonjwa wengi walikuwa wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kupata matibabu kama haya. Walikuwa wanaenda India wengi ili kuweza kupata matibabu kama haya. Lakini kwa sababu hii teknolojia kwa sasa hivi inapatikana hapa nchini, kuna vituo tofauti tofauti vinafanya matibabu ya saratani, lakini Besta pia sisi tumejikita zaidi katika matibabu hayo toka mwaka 2016 na sasa hivi tunaendelea na hiyo teknolojia. Kwa hiyo kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa kwenye jamii alafu wanakuwa na hofu kwamba akienda kutibiwa na mionzi atapata athari, niwaondolee hofu kabisa kwamba kwa sasa hivi teknolojia inayotumika ni ya kisasa kabisa na wagonjwa wanatibiwa na wanakuwa katika hali ambayo ni nzuri, tofauti na kipindi cha zamani.
Asante sana, natumaini umeweza kufahamu mengi kuhusiana na swala zima la matibabu ya saratani. Daktari, nataka kufahamu kuna vituo vingi ambavyo vinatoa matibabu haya ya kansa. Kwa nini mgonjwa huyu aje hapa Besta?
Kwa Besta, kama nilivyokuambia kwamba tunatumia hii teknolojia ya kisasa. Hii teknolojia tumeanza toka mwaka 2016 ambayo ni 3D CRT. Hii teknolojia ni kwamba inasaidia tuweze kutoa mionzi katika ile eneo lenye uvimbe, I mean cancer, na kuweza kuacha zile seli nyingine zinazozunguka ule uvimbe kuweza kuwa salama. Na teknolojia hii kwa kuwa iko hapa, wagonjwa badala ya kwenda nje ya nchi kwa sababu gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo pia ni vyema wakifika hapa waweze kupata haya matibabu katika bei ambazo ni za kawaida kabisa na kuweza kuepuka zile gharama ambazo mgonjwa anaweza kafuata nje ya nchi. Lakini pia Besta kama Besta, sisi tunatoa huduma kwa jamii ambayo tunasema ni tunatoa ile social pamoja na kuweza kufanya screening na utafiti wa magonjwa haya bure kabisa. Na tukiangalia uoga tunatangaza kwa awamu tatu kwa kila mwaka. Tunakuwa tunafanya uchunguzi wa awali kwa kina mama na kina baba kuweza kuangalia kama kuna dalili yoyote ile ya mtu kupata kansa au kuna uwezekano wa mtu kuja kupata kansa, au kama ana kansa tunamwangalia na tunamchunguza na kumsaidia aweze kugundua ile kansa katika steji za awali kabisa, na hivyo huwa inapata matibabu na inatibika mapema.
Lakini pia kwa customer care, unajua mgonjwa wa kansa anakuwa ameshaathirika kisaikolojia. Pale ambapo anakuwa amesikia kwamba una kansa tayari anaanza kufikiria mimi ni mtu ambaye siwezi nikapona tena na nini. Lakini kuweza kuwa karibu na yule mgonjwa na kuweza kumpa counseling na kuweza kumpatia matibabu mazuri na kuweza kufanya customer care nzuri kwa yule mgonjwa inamfanya anapata matibabu ambayo yanakuwa ni bora kwake. Kwa hiyo badala ya wagonjwa kwenda nje ya nchi, huduma inapatikana kwa sasa hivi Tanzania. Kuna hospitali nyingine pia zinatoa haya matibabu, lakini kwa Besta sisi tumejikita zaidi katika kutoa matibabu haya toka mwaka 2016. Asante.
Asante sana. Kumekuwa kuna wagonjwa wengi ambao wanaposikia habari nzima ya mionzi wanaogopa. Unawashaurije watu kama hao?
Yaani na hili swali waga wanauliza wagonjwa wengi sana wanapokuja kufanya matibabu. Wengi waga wanafikiria kwamba mionzi ni kuchoma na anaenda kuchomelea mionzi. Mimi ni watoe wasiwasi kwamba mionzi kama mionzi sio kuchomelea kama wanavyofikiri. Mionzi haiumi, mionzi huwezi ukaiona, mionzi huwezi ukaihisi. Yaani inakuwa kama vile hausikii kitu chochote ambacho kinakuwa kinakutokea mwilini. Unakuwa unalala katika mashine ya matibabu na unatibiwa kama unavyokuwa unafanya x-ray. Watu wengi waga wanaenda kufanya x-ray. Hamna mtu ambaye anafanya x-ray anapata maumivu au anasikia maumivu au anachomelea na ile x-ray. Hii inafanya kazi sawa na x-ray, lakini sema mionzi yake ina nguvu ya kuweza kuua zile seli za saratani. Kwa hiyo mtu akiwa amelala hapa hataumia, hatasikia chochote na wala hatafeel chochote. Zaidi tu wakati anapata haya matibabu anaweza akajisikia na side effect chache chache ambazo zinaweza zikatokea kama wanavyomeza dawa nyingine, kama wanavyotumia dawa za malaria, za typhoid, unaweza kuwa unajisikia tofauti mwilini. Vile vile kwa hii inaweza ikatokea vile. Kwa hiyo naomba niwaondoe wasiwasi kwa hilo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kufahamu mengi sana kuhusiana na swala zima la ugonjwa huu wa saratani na ni kwa namna gani ambavyo na mtu anaweza akatibiwa. Tumeweza kupita katika vyumba mbalimbali ambavyo vinafanya utafiti wa ugonjwa huu. Nikusii uendelee kuangalia vipindi vyetu vya Amsha Afya, maana kuna vingi ambavyo utaweza kuvipata vitakusaidia katika afya yako. Naye kuletea kipindi hiki katika siku ya leo ni mimi Jane Marembo kutoka hapa Besta. Asanteni sana kwa kutufuatilia.